Hello.
Experience tosha ya Mbusii na Lion Teketeke hapa Radio Jambo. Vipi?
Poa poa poa.
Naona una siri.
Sawa,
Dakika 3 unazo za Wakenya wanataka kusikia.
Ah.
Toboa.
Nataka kutobolea bwana principal. Ile form 4 ilifanya mtihani mwaka jana. Alikuwa anasema ati anafuta bangi, sijui anafanya vitu hazieleweki hapo. Nataka kumfahamisha kwamba ni mimi nilikuwa naleta hizo vitu hapo shuleni.
Hiyo tu ni utundu, hiyo si siri.
Hii hata si ni uhalifu unaripoti.
Wewe unafikiria hizo vitu watu wengi wamefanya hizo vitu.
Sasa wewe ni muuzaji wa mihadarati
Hapana.
na ulikuwa unapeleka aje shuleni? Wewe ni mwanafunzi? Ulikuwa mwanafunzi?
Sasa siri ni gani? Unajua hapo ndo tunakosa kuelewa.
Nataka siri ni hii. Alikuwa anasema wao wanatoka nje. Lakini hawakuwa wanatoka nje. Mimi nilikuwa nakuja nazo, nilikuwa ndio hii.
Rasta.
Sasa siri ni gani? Ama unajua maana ya siri?
Siri unataka kusema wewe ndio ulikuwa unauzia wanafunzi wenzako mihadarati.
Siku wauzia walikuwa wananituma.
Sasa okay, haya sawa. Haya watobole labda wanakusikiza.
Nataka kuwafahamisha hivi. Mimi kama Pro B, ndio mimi nilikuwa naleta hizo vitu hapo shuleni, lakini niliacha hivyo tu.
Shule ilikuwa gani? Shule ilikuwa inaitwa aje?
Ilikuwa inaitwa Katangine.
Ulimaliza ama bado uko hiyo shule?
Niko hiyo shule.
Ulipita mtihani? Ulipita mtihani?
Bado ndio nangoja sasa.
Uko form 4 saa hii? Na unafanya nini saa hii huko shule?
Hai, tulifukuzwa kiasi tu.
Uko na nani?
Mlifukuzwa sababu ya nini?
Utundu.
Hapana, sisi tu.
O school fees. Na sasa vile umetoboa siri hata utarudi shule wewe kweli?
Ai, lazima nirudi ndio hii mwaka niliamua hizo mambo wache niache zitaniharibu bana.
Oh, okay. So siri unataka kutobolea mwalimu mkuu ama unataka kutobolea wazazi wako?
Mwalimu mkuu.
Unataka kumtobolea siri wale watu walikuwa nakutuma ndio unataka kusema majina yao?
Ndio unataka kuseti mabeste zako.
Ai, hao watu walikuwa wanoma lakini walitoka.
Oh, hao watu walikuwa nakutuma walishaondokea.
Nilikuwa form 3 na 4.
Oh, okay. So unataka kusema hiyo mbogi wewe ndio ulikuwa unaenda unawaletea chuodho, unawaletea chang'aa.
Nakumbuka siku moja nilibeba karibu chupa 6 huku.
Kwani
Haya za pombe.
Kwani ulikuwa na connections, ulikuwa deep state ukiwa form 3 eh?
Haya.
Ala, mpaka form 4 wanakuamini wanakutuma.
Hayo walikuwa wananiamini kila siku nikienda nyumbani, nabeba pesa, kubeba pesa.
Za kurudi na mihadarati.
Ala, ala, ala. Na unarudi na chupa 6 za chang'aa. He, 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 he. Na sigara ngapi?
Sigara ilikuwa hii kubwa bangi moja tu.
Hiyo moja inawatosha form 4 yote.
Bangi moja tu.
Inawatosha hiyo.
Oh, kikolo, ulikuwa unakuja na kikolo, kitrumpet, eh?
Mbuzi.
Form 4 analia tukuruka. Alafu sasa hiyo form 4 iliperform aje? Shule yenu iko sawa ama waliperform vibaya?
Mean grade ya form 4 last year.
Ai, mwalimu mkuu alituambia hayo walianguka.
Oh. He, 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 he.
Sasa unataka kusema wewe ndio umeangusha mean grade ya shule juu ya kuleta mihadarati.
Unajua
Hatujui.
unajua hiyo haikuangamiza hiyo mambo yote, lakini hiyo wakifocus kwa mihadarati ndio hata mtu huyo unampea karatasi na nilikuwa nasikia mwingine analia.
Na nikuulize, Unajua huwezi tumwa kitu ambayo wewe mwenyewe hautumii, unatumianga.
Nilikuwa natumia nikiwa form 3, form 2.
Oh.
Lakini hii mwaka niliona imeenda sana nikabidi niache bana.
Ukoona?
Oh, so uko detox kwa sababu ya exam.
Hii mwaka imekuwa safi kwangu.
Enyewe lazima detox. Sasa hii form 4 ya hii mwaka nani anawaletea mihadarati? Kwa sababu ni kama
Wewe umeretire.
Ai, mtu kama anajisikia kutumia ni yeye anajigharamia mwenyewe.
oh, ulileta ugatuzi kila mtu akitaka.
Anajiendea. Kila mtu aendee mwenyewe.
Kila mtu aendee kivyake.
Oh, haya sawa. Sasa toboa basi. Toboa, sema jina yako, jina ya shule.
Na utobolee headmaster.
Mimi shuleni wananijua kama Nyamai Muoki. Nataka kumtobolea Bwana Gideon Musyoki hivi. Na shule yake inaitwa Katangini Secondary School. Ile form 4 ilifanya mtihani jana, mwaka jana. Ni mimi nilikuwa naleta mihadarati shuleni, lakini hiyo tabia iligoma kabisa. Hivyo ajue hivyo tu.
Sawa Rasta, wacha tuhope utapita mtihani eh.
Hii imekuwa safi, hata klasi yetu ni nzuri sana.
Sasa juu umeambia principal umemtobolea. Si umwambie pia school fees bado haijapatikana, akuruhusu tu usomasome.
Kile nitapata ntarudi nacho, lakini huku siku nzuri sana.
Ala.
Ala, baba yako amekaukiwa serious.
Ai, amekaukiwa sana.
Yaani hakuna kitu kwa boma kabisa.
Ai, ile kidogo tunakupata ni kujaza tumbo tu kwanza.
Na hii chang'aa ulikuwa unanunua wapi kwanza?
Nilikuwa nanunua huku dogo dogo huku nikienda nyumbani.
Oh. Hauku save kidogo? Hauku una save?
Ai, hapana.
Oh, yenyewe. Huwezi save hiyo pesa.
Huwezi save pesa ya chang'aa, una save aje wewe?
Haya sawa Wakwiru.
Pole sana, tuna hope headmaster. Akwambie tu usome, baba akipata pesa utaenda tu hata nayo kaa unachukua results.
Safi safi safi, naweza request ngoma moja hapo.
Request Teketeke.
Simchezee ile mmetoa nyinyi, mmeniwekea kamoja tu.
Gani hiyo?
Sijui hii ya fimbo fimbo fimbo.
Fimbo gani? Hebu imba kidogo.
Hii ya hii inaitwa aje lakini nanisahau.
Ikiingia.
Piga nduru. Ile piga nduru. Haya, hiyo piga nduru inakuja.
Hiyo ndio ya fimbo.
Safi safi safi.
Na huko kwenyu ni wapi kwanza?
Huko kwetu kunaitwa Kitise, sehemu zinaitwa Kigomee.
Huko MP ni nani?
MP anaitwa Susan Kiamba.
Huyu wa juzi, huyu mmechagua juzi. Huyu mmechagua juzi. Inatakana uende hapo CDF.
Uambie Susan Kiambaa umefukuzwa shule.
Sawa.
Kuna basari hapo. Sawa?
Safi safi safi.
Mwambie akishaapishwa tu kesho.
Safi safi, okay.
Haya.
Akikula kiapo ukuwe wa kwanza kwa hiyo constituency. Kutumia fund.
Sawa sawa, hiyo maombi poa.
Airi.
Haya.